Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu watazamaji, tuko hapa Muheza na tumekuja hapa kumkabidhi mwalimu, na hapa sasa ninao uongozi alau kwa ufupi. Hapa nina viongozi wajumbe mbali, lakini nao viongozi. Kwanza naye Bwana Juma Heri, lakini vile vile naye bwana ambaye ndio katibu.
Bwana Salim Shida.
Huyu ndio mwenyekiti na huyu ndio katibu na huyu ndio mweka hazina. Labda nieleze kwa ufupi ni zipi kazi za mwenyekiti. Mwenyekiti kazi zake ni hizi zifuatazo. Mwenyekiti kazi zake ni kumwamrisha katibu aandae vikao kwa ajili ya kuweza kutengeneza baadhi ya mambo ambayo kwamba anataka kutengeneza. Kutengeneza au kufanya jambo lililoharibika kulitengeneza vizuri, lakini vile vile kuboresha baadhi ya mambo. Kwa hizo ndio kazi za mwenyekiti, ajue mwalimu huyu anakaa mahali gani, anakula nini. Kwa hiyo yeye kazi yake anamtuma katibu, katibu kazi yake. Kazi za katibu ni kuorodhesha, kuweka kumbukumbu baadhi ya mambo, uandishi wa kuangalia kwamba watoto madrasa wamefika wangapi, na ambao hawafiki ni wangapi, na kwa nini hawafiki, na je, mwalimu anapata haki zake? Yeye katibu anatakiwa anaratibu hayo. Mweka hazina kazi zake, yeye anaweka kile kilicholetwa na kukihifadhi na kukiandikia. Kwa hiyo kazi kubwa katika madrasa, mtendaji mkubwa ni katibu. Wakati fulani unatakiwa utoke mahali kwako uje darasani, unaangalia, je, watoto wanafika? Lakini sio hivyo tu, hata kwenye majumba wakati fulani unachukua fursa ya kuwatembelea. Kwa nini mtoto fulani haji? Huyo ana tatizo gani? Basi ndio unatengeneza mtandao huo. Wewe ndio unafanya watoto wanakuja hapa, na wewe ndio utakaofanya watoto wasije kama utalala. Lakini nao imani kwa sura yako na mambo yako unaonekana mchapa kazi, na wewe utachapa kazi vizuri inshallah taala. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Kwa maana yatosha, billahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi.